Asante, nashukuru kwa kunipa nafasi hii kuongea kupitia mchezo wetu wa fainali ya Mapinduzi Cup. Kwanza kabla ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama mpaka siku hii ya leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika fainali na vijana wangu wote na technical bench yote. Vile vile nachukua nafasi hii kuwapongeza Simba na Azam vile vile kwa kuingia fainali, kwa sababu zilikuwepo timu nyingi na tulikuwa tunapambania kitu hiki hiki. Sasa hivi kimebakia tu kwamba ni nani ambaye atakuwa mshindi wa Mapinduzi kwa mwaka huu, mwaka 2022. Lakini kubwa zaidi nikiangalia kwa upande wangu katika timu nzima hatuna majeruhi. Watu wote tuliokuwepo nao katika kikosi chetu wale wale tuliopambana kuanzia mwanzo mpaka mwisho mpaka kufikia katika hatua hii, tuko vizuri kabisa na tuko tayari kwa kupambana katika fainali hii. Ila tunaingia kwa tahadhari kubwa, tunawaheshimu Simba. Tulicheza nao kule nyumbani kwenye mechi za ligi yetu ya NBC, walitufunga 2-1. Hilo tunalifahamu. Kwa hiyo vile vile tunachukua nafasi kama timu ya Azam FC katika mashindano haya, kwa sababu bado tunaendelea na mechi zetu kule Tanzania bara. Ni sehemu kubwa sana ya maandalizi makubwa, lakini kubwa zaidi tuna concentration katika hii fainali ya Mapinduzi Cup.
Na kuna swala lolote kwa kocha? Kiona kimya, bila shaka watu wameridhika. Asante sana kocha. Basi tugeuka kwa upande wa nahodha, na wao kidogo kwa upande wao, na yeye atakwenda kuelezea jinsi ambavyo.
Asante sana ndugu waandishi wa habari, habari za jioni. Kwanza nina furaha na napenda pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo tumefikia, hatua ya fainali. Kwa kuzungumzia kwa upande wetu, wachezaji wenzangu pamoja na benchi la ufundi, viongozi wote, tuko vizuri, tuko na morali mzuri na tuna hali ya kupambana katika mchezo na kuweza kuchukua kombe. Hakuna hofu yoyote wala doubt yoyote, wachezaji wote wako vizuri. Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri sababu timu zote ni timu kubwa, na sisi kama Azam FC tunawaheshimu Simba, lakini tutapambana kuweza kuchukua hili kombe. Asanteni.
Swala kwa nahodha? Hakuna swala? Sawa, basi tuwashukuru sana coach pamoja na nahodha, na kwa niaba ya kamati ya Kombe la Mapinduzi sisi tunatakia maandalizi mema na mchezo mwema kesho panapo majaliwa.
Asante. Asante.